Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida Aysharose Ndogoli Mattembe amekabidhi kompyuta 5 kwenye shule ya sekondari ya Mwanamwema Shein iliyopo kata ya Mgoli wilaya ya Singida vijijini kwa lengo la kuchagiza ufaulu kwenye masomo ya TEHAMA ndani ya shule hiyo.
Mwanamwema oye! Walimu wetu safi! Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Simameni mpunge mkono, maana naongea habari za mtu. Simameni tupunge mkono kwa mama yetu Mama Samia. Mama Samia oye! Asanteni sana. Jina langu mimi ninaitwa Mariamu Salum Ntembo. Mimi ni katibu wa mbunge wa viti maalumu mkoa Mheshimiwa Aysharose Mattembe. Semeni Aysharose Mattembe. Huyo ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Singida, ni pamoja na nyinyi mbunge wenu. Mwanamwema oye! Sasa nichukue tu nafasi hii kusema kipindi kile tulivyokuja katika risala aliyosomewa Mheshimiwa mbunge viti maalumu Mheshimiwa Aysharose, kukawa na ombi. Tulileta vitanda katika risala, wakasema wanahitaji nini? Kompyuta. Tuko pamoja jamani? Lakini kabla sijaendelea, naomba niwaulize swali moja. Nani anafahamu kirefu cha TEHAMA? Asimame tu aseme. Yuko wapi? Aya, naona bado anajificha ficha. Yuko. Aya, naomba mmoja asimame hapo aseme TEHAMA ni nini kirefu.
Kirefu cha neno TEHAMA ni Teknolojia ya Habari na Mawasiliano.
Makofi kwake jamani. Pamoja na mambo mnayofundishwa sasa hivi, mnatakiwa mpate elimu ya TEHAMA ya teknolojia, habari na mawasiliano. Jipigieni makofi. Lakini kompyuta ndio itakuwa ufumbuzi wa nyinyi kujua TEHAMA. Tuko pamoja jamani? Unapokuwa unajua TEHAMA, dunia ya sasa ndio inaenda hivyo. Unaweza kufanya mkutano na watu walioko Marekani, ukafanya mkutano na watu walio Singida mkiwa hapa hapa Mwanamwema. Mwanamwema oye! Kwa hiyo hiyo ndio TEHAMA. Sasa ili uwe mjanja, ujifunze TEHAMA. Nyinyi mko katika umri mzuri kabisa wa kujifunza mambo haya, ili unavyofanya mambo mengine. Sasa hivi unaweza kukata tiketi ukiwa hapa. Kwa hiyo mheshimiwa wetu akaenda kwa wadau mbalimbali akatafuta kompyuta, na bado ataendelea, kwa sababu tunatakiwa wanafunzi wote wa shule hii kila mmoja awe nao ya kujifunzia ili tuweze kuelewa vizuri TEHAMA. Sasa tutakachowaomba ndugu zangu pamoja na walimu ni kwamba mzitunze vizuri ili muweze kuzitumia kwa muda mrefu.
Serikali imeleta umeme. Umeme hauwezi kuwa kwa ajili ya kuonea tu, ni pamoja na matumizi. Matumizi mojawapo ni kompyuta. Tukapata hitaji kubwa hapa, kompyuta hamna. Mheshimiwa mbunge akishirikiana na wadau mbalimbali ameleta kompyuta ngapi? 5. Sasa hivi dunia imegeuka. Dunia ni kijiji kupitia teknolojia ya TEHAMA, internet, WhatsApp na mambo mbalimbali. Tukasema mheshimiwa akaona alete kompyuta hapa ili mupate kudownload material. Sasa hivi unajisomea kupitia vitabu, lakini vingine unatakiwa udownload. Si ndio wale mlio form 6? Una download material, unapewa swali, unarejea kwenye mtandao. Kwa hiyo kompyuta hizi zimeletwa kwa ajili ya maendeleo yenu ya shule. Tunatambua mchango wenu, mna shule yetu ya Mwanamwema mnafanya vizuri. Katika mkoa wa Singida ni moja ya shule inayofanya vizuri sana, hongereni.
Tangulia wameipa jina kubwa Mwanamwema kama mlivyoimba. Nyinyi mliopo sasa mnaoendelea na masomo, wengine wanaendelea na mtihani, tunaomba Mwanamwema stahili yake, statasi yake muendelee kuitunza.
Kweli ninayo furaha kubwa leo, hasa mimi binafsi kama diwani wa viti maalum katika tarafa hii ya Mgori, juu ya kitu alichokifanya Mama Aysharose Mattembe. Imeonyesha ni namna gani anaijali Mgori na anaijali Mwanamwema na wasichana na wanafunzi wote. Hivyo nina shukrani kubwa, pia nina furaha kubwa. Tuendelee kumwombea mama huyu. Watu wa Mgori tunashukuru kwa niaba ya watu wa Mgori wote, na salamu hizi nitazichukua, nitazifikisha muda sio mrefu. Watu wamekusanyika pale, wananchi wana msiba, lakini hizi taarifa kwa kuwa ni njema nitazifikisha, na niwaombe kupitia vifaa hivi, huyu mama ni mahiri na ni makini, tuendelee kumwombea Mungu aendelee kumlinda katika nafasi hii, siku moja tumuone akiwa na paa zaidi ya hapa.
Hata hivyo, mbali ya kupongeza juhudi kubwa zinazofanywa na mbunge Aysharose Mattembe katika kujitoa mara kwa mara kwa maendeleo ya mkoa wa Singida, meneja wa shirika la posta mkoa wa Singida Joseph Mtatina anatumia nafasi hiyo kusisitiza juu ya shindano la uandishi wa barua kwa wanafunzi linaloratibiwa na shirika hilo kuelekea kilele cha siku ya posta Oktoba 9 mwaka huu.
Sasa mwaka huu tuna shindano lilianza wiki iliyopita, mwisho ni tarehe 20. Naomba mjitahidi mshiriki kwa wingi inavyowezekana. Mada ya shindano hili ni andika barua ukimshawishi rafiki yako atumie huduma mpya za kidigitali za shirika la Posta Tanzania kwa manufaa yake binafsi na maendeleo ya taifa. Mmeisikia hiyo mada? Ni barua, sio insha. Hicho mkiweke kwenye kichwa. Ni barua, sio insha. Unamwandikia rafiki yako. Karatasi hizi nitaziacha hapa kusudi mtawasiliana na mkuu wa shule, mtapitia tena kuona hiyo mada. Mtumie uandishi wa barua kama mlivyofundisha, lakini mada mnayoitumia ni hii niliyoweka hapa. Barua yako isizidi maneno 1000 na isiwe chini ya maneno 500. Washiriki ni umri wa miaka 13 mpaka 18. Na imani wengi wako kwenye range hiyo hapo. Lugha inayotumika ni Kiswahili au Kiingereza. Kuna zawadi nono sana tutatoa. Nimeona pale ofisini kuna vyeti kibao. Sasa nitashangaa nyinyi mwaka huu kama mtaiangusha Mwanamwema isipate cheti, tukaongeze cheti kingine pale kwenye ofisi ya headmaster. Washindi shule itapewa cheti, mshindi wa kwanza mpaka wa 10 watapewa zawadi, lakini mshindi wa kwanza mpaka wa tatu watasafiri kwenda Dodoma kwenye siku ya kilele cha Posta Duniani inayofanyika Dodoma kitaifa tarehe 9 Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo ina maana kama mtaweza kupata watoto watatu hapa washindi, wataenda kupewa zawadi na mgeni rasmi.
Hata hivyo, baada ya kukabidhiwa kompyuta hizo zilizotolewa kwa ufadhili wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Mwanamwema Shein walikuwa na haya ya kusema.
Ningependa kuwashukuru sana kwa shukrani za dhati wageni wetu, asanteni sana kwa sababu mmejua umuhimu wa elimu yetu, mmejua umuhimu wa kutuboreshea mazingira tunayoishi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunamwomba Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kupata moyo wa kuendelea kutusaidia sisi pamoja na shule zingine. Na pia tunawashukuru na tunawaahidi kufanya vizuri kabisa katika masomo yetu. Kutokana na hivi mlivyotuletea, tutaonyesha matumizi bora na tutavitunza ili kuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwashukuru.
Nipo kwa niaba pia mkuu wa shule. Napenda kusema kwamba hatua hii iliyofikiwa, shukrani zangu za dhati kwa niaba ya shule nazipeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Pili, nazipeleka kwa Wizara ya Elimu ambayo imetupigania mpaka kufikia hapa, na tatu, ofisi ya Mheshimiwa Mbunge Aysharose Mattembe kwa kufanikisha hili jambo mpaka kufikia hapa. Maana nia ni njema kabisa kuhakikisha kwamba TEHAMA inafika popote pale Tanzania. Kutufikia sisi Mwanamwema hapa tulipo katika kata ya Mgori ni hatua kubwa hakika kwa maendeleo ya taaluma ya wanafunzi. Nashukuru sana katika hili kupitia katibu ambaye ni mwakilishi wa mbunge, naomba salamu zangu zifike huko kwa niaba ya taasisi, zifike huko. Ni kwamba tunashukuru sana, tunashukuru kwa kunyanyua taaluma ya Mwanamwema hususan katika teknolojia. Nashukuru sana.